Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa yule ambaye aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Mheshimiwa Maina Njenga ameweza kupata afueni yeye pamoja na washukiwa wengine ama washtakiwa wengine, ambapo Mheshimiwa Maina Njenga alikuwa anahusishwa na jambo la kufanya uhalifu kuhusiana na kuweza kufuruga amani hapa nchini Kenya. Lakini kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa mahakama ya Nakuru imeweza kutupilia mbali kesi dhidi yake, ambapo imewekwa wazi kwamba ama imebainika kwamba sasa wale ambao walikuwa wanawasilisha ushahidi wamekosa ushahidi wa kutosha, hasa wale ambao ni mashahidi wa upande wa mashtaka, na hii inamaanisha kwamba sasa Maina Njenga amewachiliwa huru na ataendelea kufanya kazi hapa nchini Kenya. Tuliweza kushuhudia kwamba Rais William Ruto na viongozi wengine wamekuwa wakiandama viongozi kama Maina Njenga na mheshimiwa kama yule ambaye ni Jimmy Wanjigi kutokana na ushawishi wao mkubwa wa kisiasa hapa nchini Kenya. Lakini sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo yule ambaye ni mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kushirikiana na Maina Njenga na vile vile waweze kushirikiana na Kalonzo Musyoka, basi huenda Rais William Ruto akawa na wakati mgumu sana ifikiapo mwaka wa 2027. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba Maina Njenga, Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wanaweza kumwondoa Mheshimiwa William Ruto mamlakani ama unafikiria kwamba hilo haliwezekani?